Siku ya leo taifa la Tanzania pamoja na dunia nzima imepata habari za kusikitisha za kifo cha mwanasiasa mashuhuri na mwanasiasa mwenye misimamo isiyoyumba, Mheshimiwa Dr. Benard Camillus Membe. Katika makala hii kwa upande wa channel yetu ambayo inashughulika na masuala yanayohusu afya, tutakwenda kuzungumza kuhusu sababu ya kifo cha Mheshimiwa Dr. Benard Membe. Kwa ufupi, Dr. Bernard Camillus Membe alizaliwa tarehe 9 Novemba mwaka wa 1953 na amefariki leo siku ya tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka wa 2023. Alipata kuwa mbunge wa jimbo la Mtama ambalo jimbo hili liko mkoani Lindi kuanzia mwaka 2000 mpaka 2015, ambapo baada ya kuachia 2015 jimbo hili mpaka sasa linaongozwa na mbunge ambaye ni Mheshimiwa Nape Nnauye ambaye kabla ya hapo alikuwa ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Waziri Mheshimiwa Benard Membe pia alipata kuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania kuanzia mwaka 2007 mpaka 2015, na pia aliweza kuwa mgombea urais kwa Tanzania kwa mwaka 2020, hapa akiwa ana tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Aligombea urais kwa tiketi ya chama hicho baada ya kuhama kwenye chama chake cha muda mrefu ambacho kilimlea ambacho ni Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye alikuja akarudi tena kwenye chama chake cha Mapinduzi na mpaka anafariki alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia Dr. Benard Camillus Membe alipata kuhudhuria National Service kwa miaka hiyo pale kambi ya Oljoro Arusha. Dr. Membe ameaga dunia leo tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema na awape nguvu wale wote ambao wameguswa na msiba huu, hasa familia pamoja na watu wake wa karibu, waweze kuhimili haya maumivu ambayo wanayapata kutokana na kifo hichi cha ghafla. Sababu ya kifo cha Dr. Benard Membe imeelezwa na daktari wa muda mrefu, daktari wa familia hii kwa muda mrefu ambaye ni Profesa Haruni Nyagori, ambaye huyu anafanya kazi pia na hospitali ya Jakaya Kikwete JKCI, Jakaya Kikwete Cardiac Institute, na ameeleza kwamba sababu ya kifo cha huyu mheshimiwa ni kushindwa kupumua ambayo imetokana na virusi fulani, hali ambayo tunasema ni acute respiratory failure, acute respiratory failure ambayo ni secondary to pulmonary embolism. Ni kwamba kutokana na maambukizi hayo ya virusi, na huyu daktari ameeleza pia kwamba Mheshimiwa Membe alikuwa akisumbuliwa na mafua kwa siku chache zilizopita, na tunajua mafua mengi yanasababishwa na virusi. Kwa hivyo inawezekana virusi hivi vimepelekea hii shida ya acute respiratory failure ambayo hii huwa ni inatokana na pulmonary embolism. Na tunaposema pulmonary embolism maana yake ni kwamba damu inakuwa imeganda kutoka kwenye sehemu nyingine ya mwili, alafu inakwenda kwenye moyo, alafu inapita kwenye mishipa inayokwenda kwenye mapafu na kuweza kuziba vijishipa ambavyo vinapeleka damu kwenye mapafu. Kwa hiyo na vile vijishipa vikishaziba ndio tunapata hicho kitu kinachoitwa acute respiratory failure, kama ambavyo taarifa zimeeleza kwamba Mheshimiwa Membe alikuwa anapata shida ya kupumua, ni alikuwa anapata tatizo la kupumua na alikuwa anapumua kwa shida. Ndiyo maana baada ya kupelekwa tu hospitali akaenda moja kwa moja kwenye chumba cha wagonjwa mahututi kinachohitaji uangalizi maalumu na wa karibu, kwa maana ya ICU. Kwa hiyo kwa maelezo ya daktari huyu wa hii familia, hicho ndiyo kilichosababisha kifo cha Dr. Benard Camillus Membe.